Gambia imeadhimisha miaka 53 ya uhuru wake kwa kusitisha adhabu ya kifo katika kile ambacho Rais Adama Barrow anasema ni kuelekea kuifuta kabisa adhabu hiyo.
Kwenye hili ninatumia fursa hii kutangaza kusitisha utolewaji na matumizi ya hukumu ya kifo nchini Gambia kama hatua moja kuelekea kuiondosha kabisa.
At this juncture, I will use this opportunity to declare a moratorium on the use of the death penalty in the Gambia as a first step towards abolition.
Mapema mwezi huu Gambia ilifanikiwa kurejesha wanachama wake katika Jumuiya ya Madola baada ya kuiondoa mwaka 2013 chini ya utawala wa Yahya Jammeh aliyedai kuwa jumuiya hiyo ni mwendelezo tu wa ukoloni. Nchi hiyo ndogo ya magharibi mwa Afrika ilipata uhuru wake tarehe 18 Februari mwaka 1965 kutoka Uingereza. Barrow anasema hadi sasa, mwaka mmoja baada ya kuingia madarakani, Gambia imeshinda vita vyake vya kwanza.
We have won the war against dictatorship,
Tumeshinda vita dhidi ya udikteta ambayo ni sehemu rahisi, lakini kuidumisha amani kwa ajili ya demokrasia yetu kukua ndiyo changamoto yetu kubwa.
which is the easiest part. Maintaining the peace for our democracy to thrive will be our utmost challenge.
Hii itahitaji uvumilivu, subira na hata makosa yatatendeka, lakini tutayarekebisha huku tukielekea kwenye Gambia mpya.
This will require patience, tolerance.
Miaka 22 ya utawala wa Jammeh inatajwa kuwa miaka ya taifa hilo kurudi nyuma kwenye maendeleo ya kisiasa, kijamii na kiuchumi. Na sasa utawala wa Barrow unasema unaadhimisha uhuru wa taifa hilo kwa matumaini ya kuifufua upya Gambia.